Kama ligi imepangwa mtu wao wako tayari kwenda kuomba Zambia au wapi huko kucheza. Lakini pia tumemsikia CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo naye pia akizungumzia utaratibu. La issue ni pale ambapo muda mchache kabla ya mechi ambapo tulimsikia kupitia peji yake ya Instagram CEO wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akizungumzia kutofurahishwa na kuzuiwa yeye kuingia uwanjani, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anazungumza kupitia peji yake.
Wameamua kunizuia. Naelewa tuna mechi, naelewa uzito wa mechi, but bahati mbaya wadau wa mpira husika Tanzania Premier League Board wameamua CEO wa Simba hapaswi kuingia uwanjani. Kilichotokea leo ni total, total disrespect. It's unacceptable and I will not accept this. I don't think it's right. Sidhani kwamba ni fair, na niliona na nilijua ni haki wote ujue kinachoendelea. This is unacceptable. I wanted the public to be aware of what is going on. Nataka kila mtu ajue why ananipita kama mbwa. It's not right. It's unacceptable and I wanted everyone to know. Leo usiponiona uwanjani unajiuliza why baba hajakuja. Nilifika na familia yangu, niko na mdogo wangu na watoto wangu, wote tumezuiliwa kuingia. It's not right. I wanted to be there, nilitaka kusupport timu yangu kwa hamu, bado niko njiani narudi. Mungu ameamua labda sipaswi kuingia, but ujue I was not allowed to go inside. I don't want to blame gender, I don't want to blame anything. Ujue kwamba hii ni vita. Unfortunately, wameamua kuchukua vita as a personal war when they don't know that I'm standing for what is right and our principles and ethics as an institution. Naelewa wengine wamekasirika na barua zangu. It's okay. Tumeandika barua kama taasisi, sio Barbara. Na ukianza kuchukua kile ambacho nimeandika kama CEO wa taasisi as personally, it was not right. It was not right. So poleni sana wadau, ningependa niwepo uwanjani, but unfortunately they wameamua tofauti kwamba sipaswi kuingia. Mungu amepanga, Mwenyezi Mungu atusimamie. God bless Tanzania, God bless Simba. Asante.
Barbara Gonzalez baada ya kushindwa kuingia uwanjani, hicho ndicho ambacho amekizungumza. Anaonekana anaona kama kuna vitu personal, kuna nini ambavyo hajatendewa sawa, kama kuna makusudi fulani hivi. Lakini baadaye, baada ya mchezo kumalizika, shirikisho la soka nchini TFF na hiyo pia wakatoa taarifa kuhusiana na ishu hiyo ya Barbara kushindwa kuingia uwanjani, na naisoma kama ilivyo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa na vitendo vya vurugu vilivyofanywa na baadhi ya viongozi wa Simba kwenye eneo la kuingilia jukwaa la watu maalum VVIP uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alifika katika eneo hilo akiwa ameongozana na watoto watatu ambao hawaruhusiwi kuingia katika eneo hilo la VVIP. Watoto hao ambao waliongozana naye walikuwa na kadi za watu wengine walioalikwa kinyume na utaratibu unavyotakiwa. Barbara ambaye pia yeye aliruhusiwa kuingia alianza kutoa lugha isiyofaa kwa ofisa wa TFF huku akirekodi video na baadaye kutupa kadi na kuondoka. Katika hatua nyingine, viongozi wengine wa Simba walifanya vurugu kwenye eneo la kuingilia baada ya kutaka kulazimisha mmoja wa viongozi kuingia bila kadi ya mwaliko. Tukio hilo limeripotiwa kwenye mamlaka husika zinazosimamia mchezo. Hiyo ni mwisho wa taarifa hiyo ya shirikisho la soka nchini TFF ambayo imesainiwa na Clifford Ndimbo, afisa habari na mawasiliano wa TFF.
Nimemsikiliza CEO wa bodi ya ligi kidogo. Mwanzoni nilipata wakati mgumu pia kuelewa kwamba ni kweli tumefika huko, lakini baada ya kumsikiliza CEO wa bodi ya ligi, unajua hatuwezi kuhukumu tu pande mmoja. CEO wa bodi ya ligi amesema vilabu vilikuwa vinafahamu na watu gani, Utaratibu ukoje, wanaokwenda VVIP ni watu gani, Na kivipi, na wakasisitiza kwamba hakuna title exchanging, yani kwamba kama mtu fulani amepewa mwaliko manake siti yake itabaki kama ilivyo kwa mujibu wa utaratibu, unless utume maombi kabla, kwamba katika majina ambayo tulipendekeza, kwa maana kwamba kwa sababu wamesema vilabu vinaambiwa vilete majina ya watu ambao watakaokuja VIP.
Utaratibu.
Kwa hiyo ile kadi inakuja na jina lako kwamba Mkazuzu utakwenda kukaa siti namba fulani na tiketi yako ni. Nakumbuka wakati anakuja rais wa KEFA hapa mwaka 2020 kwenye mwezi wa tatu, Yusuf Singo ambaye ni mkurugenzi wa michezo alisema kwamba wataanza kudhibiti katika mechi hizi kubwa ni watu gani wanaingia VVIP, kwamba lazima watu wanaingia VVIP wawe ni watu ambao wamealikwa. Kwa hiyo kutaanza kutolewa kadi za mwaliko ili kuondoa msongamano usio wa lazima katika eneo lile. Kwa hiyo kama CEO wa klabu ya Simba alikwenda na watu ambao hawakupewa mwaliko huo, maanake kulipaswa kuwepo na maelezo ya kutosha kwamba hawa watu ni watu gani na kwa nini na utaratibu unasemaje. Kwa hiyo kwa upande huu kama ni kweli utaratibu ndio uko hivyo kwamba wanaoingia VVIP majina yao yapo na ni watu hao, na ili uende lazima utoe taarifa kabla, manake kuna uwezekano waliomzuia walikuwa sahihi. Sasa unajua wakati fulani
Hajazuiliwa yeye, waliozuiliwa ni hao wengine nafikiri. Sasa kama uko na watoto, wakishazuiliwa watoto, si ndio umezuiliwa wewe?
watoto, kwa sababu yeye karuhusiwa, sasa manake hutaweza kuingia nao, inabidi watafutie sehemu nyingine waende. Sasa labda hakukubali wale vijana wake waende kukaa jukwaa lingine. Kwa kimsingi
Lakini kunaonekana kama kuna
Kutunishiana misuli.
kutunishiana misuli na kuna kuungaunga doti kwa haya ambayo yanaendelea matukio hapa, kwa sababu ukimsikia Barbara yeye anazungumzia labda barua zile za kugomea mdhamini mwenza, labda yani kama kuna husishwa matukio mengine.
Imekuwa vita binafsi. Mimi niende kwenye solution ya hili kwa sababu sio jambo jema katika kutunishana misuli ilhali mnajenga nyumba moja kabisa, kwamba itafika pahala ukimsikiliza Babla pamoja na sababu anazotoa, lakini bado maswali ni mengi sana. Kama umekuta sehemu kuna utaratibu umezuiliwa, wapo wenye mamlaka pale, angeweza kufanya mawasiliano. Najaribu kuwaza, lakini vivyo hivyo masuala ya barua, lakini fike pahala naamini kuna ile meeting point kwamba kwa nini haya yote yanatokea. Wana nafasi ya kukaa chini na kuyamaliza na maisha yakaendelea kama kawaida. Siamini sana kwenye kutunishana misuli, sababu mwisho yote unaona kabisa kutunishana misuli.
Haijengi.
Ukimsikia Babla anasema imekuwa ni vita binafsi ya kwake yeye dhidi ya TFF ama bodi ya ligi, kwa sababu yeye ndio mtendaji mkuu wa klabu. Lakini wakati mwingine wanasema ili muweze kuyamaliza haya ni kukaa chini na kuzungumza. Haiwezekani haya mambo yakaendelea kwa muda mrefu zaidi, ilhali tunajua fika kwamba wote hawa Simba, bodi ya ligi, TFF ni wadau wakubwa sana katika kujenga mpira wa nchi yetu.
Na wakati mwingine mimi nilikuwa labda nafikiria, unajua wakati mwingine huwa kuna matukio ya kimazoea ambayo yanasababishaga utaratibu uonekane haupo.
Yaani mazoea yanasababisha jambo la kawaida lionekane ni utaratibu, kwamba kwa sababu watoto watu wanaenda pale
Inawezekana huwa wanakuja na watoto au wakati mwingine kwa sababu sisi tunafanya labda si utaratibu, lakini ndio mazoea yaliyojengeka.
wanaingia,
Siku ukikuta mamlaka zimeamua kufuata utaratibu, tayari tunaona tunaonewa, tunanyanyasika.
utaratibu unafuata,
Naonewa kabisa.
Alikadhalika, kwa hiyo kuna wakati mwingine yale mazingira ya ushikaji ama kupindisha vitu, wakati mwingine si tunachukuliaga labda ndo utaratibu.
Ndio utaratibu.
Si ukuta utaratibu unaona ni tofauti. Lakini umaliza vizuri Edgar, nafikiri mwisho wa siku kutunishana misuli kufanyaje
wapatane.
Hakujengi, hakujengi
hakujengi.
Hatutafuti mshindi nani,
Na utaratibu upo kwenye kanuni, kuna utaratibu wa udhibiti wa viongozi na nini.
kabisa kabisa.
namna gani ya kuongea, kauli gani za kutoa, kuheshimiana.
Upo kauli za kutoa, sababu kama ukisikia kauli za mwenyekiti hapa
Of course nimeshangaa. Lakini kwa moto ule, maana yake kuna umuhimu sana wa viongozi wakati wa maneno magumu, wakati wa mazingira magumu, ukiwa na joto sana, maiki ikija achana nayo, utaongea nayo hata kesho yake.
usiongee.
Wako viongozi wanakuwa wajanja sana. Ukimfuata pale wakati mechi imeisha, anaikataa maiki yako, unaweza kusema oh,
Unawajua waandishi lakini
Toa neno moja tu, neno lolote.